Kama una kalamu na daftari, naomba uandike. Amen. Naomba uandike. Usichukue neema hii kwa kawaida. Kama una daftari na kalamu, naomba uandike. Amen. Kwa nini Kristo aliwaosha wanafunzi wake miguu? Iko sababu. Nitaanza kitabu cha Yohana ili kusudi uelewe hiyo siri. Naongea mtu. Sababu kitabu cha Yohana kitakuwa key measure, one of the major key of our service. Huu ni mwaka 2017. Number 7 is a number of perfections. Ni namba ya utimilifu. Amen. Elia aliomba mara moja na akatamka mvua ikanyamaza. Lakini aliomba mara 7 mvua ikashuka. Wana wa Israeli waliambiwa wazunguke Yeriko mara 7, na mara ya 7 ukuta ulio mzito, si kwamba ulivunjika, ulishuka chini ukazama. Naongea na mtu. Mwaka huu kila kikwazo lazima kizame. Mwaka huu kila maisha yaliyo makame lazima yachipue. Ukame hautakuwa sehemu ya kila Mkristo anayetii. Lakini kifunguo ya mwaka huu, ili Mungu aitishe vitu chini ya miguu yako, lazima kiwango chako cha utii kumwelekea Mungu kisishuke. Obedience is better rather than sacrifices. Kilichomfanya Adam alose, sema obedience. Kilichomfanya Eve alose, sema obedience. They lack obedience. They disobey. That's why we are continue suffering. Lakini leo nitakupatia kitu hatua kwa hatua wakati sitahubiri. Alafu mwisho tutaachilia mlipuko. Na nakuomba weka simu silent, waache wapige leo. Anza na Mungu wako. Unajua kwa nini wakati mwingine wapagani, Buddhist, Hindu, Muslims, they are prosper? Because they know how to obey their gods. They know how to obey times of their gods. They know how to obey times of worship. We Christian, we put our things first and we put the worship of our God second. That's why we are suffer. That's why we are struggle. That's why we are doing many things, but few harvesting, few fruits. This year, if you will continue to obey the voice of God and to do everything which God, He shall and He will command you and tell you, all the blessings of this year, all the prosperity and progress shall be under on your feet, shall be on your ability, shall be not under on your ability. Maanake vitu vyote vitakuwa chini ya uweza wako. Huu ni mwaka wa tofauti sana. Utanielewa? Appearance yoyote mtumishi wa Mungu amepewa upako anayotokea nayo katika mwanzo wa mwaka ina maana ulimwengu wa roho. Kuna mwanamke wakati naingia Rafiki supermarket asubuhi leo, nusu apige makelele, na baadaye Jezebel akamfanya awe na sura ngumu, akapinda midomo, na ni mke wa mtumishi, alikuwa na mume wake. Roho akaniambia sio kwa sababu ya suti uliyoivaa leo, kuna utukufu wa kuvunja uchawi wa kuhamisha hatua za watu. Nimeingia supermarket, kulisimama pa watu wameweka vitu vyao kununua, walipewa gharama, walishindwa kulipa, wakabaki Nashangaa nikasema what? Ni moja ya ishara huo uwepo ukiwa mwingi kwangu, sio nguo. Mimi hata nikivaa kaniki, utukufu wa Mungu nikiwa nao, watu watauona utukufu, hawataona ile kaniki nyeusi. Ni sign ya kwamba Mungu ameshuka mwenyewe leo ahudumie watu. Nikadondosha coin ya 200, akaniambia hiyo 200 ni sadaka ya hapa. Nikamwambia hii ni supermarket, siwezi toa sadaka. Nikamwambia sister, imeingia coin chini ya ofisi yako, return back my coin ya 200. Kama ndio uchai wenu chuma ulete, mwaka huu amta shiti pesa zangu. Akanirudishia coin nyingine ya 200, nikatoka rafiki. Ujue vitu vingine usiignore. Ilikuwa ni sign katika ulimwengu wa roho. 200 inawakilisha millennium, miaka hii ya 2000 yote. They will never capture the blessings of the millennium. They will never capture the blessing of the 2000, whether 2017, 18, mpaka mwisho wake. Pigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Utawasaidia na watoto. Haleluya. Angalia kitabu cha Yohana. Ibada ya leo naomba usiue mtu wa haraka. Kama una haraka yako nenda, lakini usiseme nabii wa Bwana akukusaidia. Hii ndio siku takatifu Yesu alifufuka. Na kwa nini Mungu ameruhusu mwaka huu uanze Jumapili, mwisho wa mwaka uanze Jumapili? Akanambia I'm Alpha and Omega. I end up with a Sunday day. And I start with my people what? Na Jumapili. Nisikilize. Naomba kama una imani nyingine leo iue kabisa. Mbele leo kila imani ya kutokuamini na ikataa. Tendo hili moja leo litabadilisha siku 365 za mwaka huu mzima. Kuna watu mtakutanishwa na watu ambao hamjakutana nao. Kuna watu mtalala hoteli ambayo baba yako mama yako hajawahi kulala. Na hautalipa kwa pesa yako, utahudumiwa gharama zote kwa siku zote. Kuna watu mtaenda nchi mwaka huu ambazo familia yako hawajawahi kukanyaga hiyo ardhi, hata baba yako msomi hajawahi kukanyaga. Kuna watu mtatembea na upako mwaka huu wa ajabu. Wafu watafufuka. Ukimwi hautakuwa ile system ya manabii wa uongo wanayechukua madaktari wao kudanganya wamepona. Maana nabii wa ukweli akikuombea amwiti daktari wake, anakuambia nenda hospitalini katika kitengo cha afya kapime huko. Maana leo madaktari wengi wa manabii wanacheza biashara ya kudanganya watu wamepona. Ndio maana hapa nikimwambia kila mtu naambia kapime. Kuna binti moja wa Kiislamu hapa alikuwa tayari dalili zote ulimi, nikamwambia na kuombea kwa mamlaka ya Yesu Kristo na ukapime. Wakati ameita familia yake mzima, anawaambia ndugu zangu, nafahamu yule jamaa nilikuwa naye ameathirika na alikufa. Sasa mimi sijui kama nitapona. Jamani, kukutana na ukimwi mnisaidie. Wakasema usihofu, kukutana na ukimwi tutakusaidia, ukipona haleluya. Akasema lakini pastor ameniambia nimepona. Ni binti yangu, ametokea Uislamu, hayuko sasa hivi hapa kanisani. Nina ujasiri wa kushuhudia hili. Alipoenda kupima walimkuta ukimwi hakuna. Alikuja hapa na sadaka ya machozi analia. Akamwambia mama siamini, baba siamini, nilishajiandaa ndugu zangu wanilee kwa stress za kujua anytime I'm going to die, but your God, he is a living God. Nisikilize, sijibosti. Tangu 94 na 95 kuitwa, nikipiga idadi ya watu ambao Mungu aliwaponya ukimwi, sasa wanafika 100. Kenya uzuri wake walikubali kushuhudia wazi. Mwaka 97, 98, 99, 2000, watu zaidi ya 27 walishuhudia wazi waliyeponywa ukimwi katika huduma yangu pale Kenya. Tofauti Tanzania wanaogopa, asema iwe siri nisije nikaolewa. Lakini pia kibibilia tunaruhusiwa kuwa madaktari, tusiweke wazi watu ambao hawapendi kujulikana walipona. Amen. Lakini I know the one who called me. Kama alinitoa kuzimu akanipeleka mbinguni, akanipaka mafuta, akarudisha roho yangu ndani ya mwili siku ya Jumatatu siku, wakati asubuhi Jumapili kama leo uhai uliondoka, mama akasema siruhusu azikwe, lazima afufuke. I love you Esther, my mother ni mmoja ya wanawake magiant. Alisema Mungu, huu ndio mwaka wa pili mtoto huyu kuokoka. Alibatizwa, aliokoka 90, Lakini mziki wa hip hop ulimchukua, akawa Jumamosi usiku disco, Ijumaa disco, Alhamisi disco. Sasa Mungu umemuita, amekutumikia mwaka mmoja 94, mwaka huu 95 mwanzoni. Mungu no, akifa huyu mtu na hizi nguvu za uchawi na hawa mashehe waliyemsomea albadili ili asikutumikie, basi asipofufuka kwa maombi yangu mimi nitakuwa Muislamu. Mama yangu aliomba like a crazy na alifunga kibwebwe kuanzia asubuhi Jumapili kama leo mpaka Jumatatu jioni, uhai unarejeshwa. I love you my mother. Natamani muwe kama mama yangu. I know she's a woman of faith. Esther. Bila yeye baba yangu asingefika mahali alipo. Huwezi zaliwa na giant alafu ukawa rabbit. Huwezi zaliwa na David alafu ukawa coward like a Saul. Ukiona mtu ni mwoga basi amezaliwa na mtu mwoga. Ndio maana I know the one who called me. Kwa naanza na ushuhuda ili uamini anayezungumza. Juzi nimeonyesha shemeji yangu leo na picha za historia yangu ya huduma, na hata wakati niko kwenye muziki nimevaa hood ile ya kuweka kifua hapa nyeupe imeandikwa Syndicate. Ni nembo ya kimasonic. Syndicate maana ni unity ile ya Masonic. Alafu ina fuvu la kichwa na mifupa nyuma. Hiyo ni nembo ya Masonic. Wakati huo napiga yo yo chakelacho. White na maandishi ya gold na buti kubwa na jeans. Nimevaa stana za black na kofia black. Nikaambia huko ndiko nilikotoka. Kaambia watu nilikuwa mabrazameni hawaelewi. Nimezaliwa Mikocheni. Kitaja Mikocheni dunia mzima wanajua Mikocheni. A very famous street. Rais Kikwete yuko Mikocheni. Nyerere yuko Mikocheni. Mwinyi yuko Mikocheni. Tell your neighbor, mwambie huyu pastor sio ana vitu vya mzaha. Kwa hiyo kama unadharau unachokufundisha uelewi, si rahisi kusimama na Yesu kama umekulia Mikocheni. Afu kijana handsome kama mimi, ka handsome, sijafikia level, ka handsome. Mwambie mwenzako usimdharau Yesu. Anawatoa watu chini katika matope ya mavi waliojinyea wenyewe na shetani akawanyea na kuwafanya kuwa wafalme. Mwaka huu vijana, mkiweka kando usharubaro, ublazameni, Mungu atawatumia zaidi yangu. Mungu atawatumia zaidi yangu. Mungu atawatumia zaidi yangu. Mungu anataka akutumie wewe kwa viwango vya juu. Do you believe? Unaamini kijana wa kike na wa kiume? Sema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atanitumia. Kuna uwepo leo wa ajabu sana. Yaani nashindwa kujicontrol. Ninaona mafuta yale yaliyotengenezwa na viungo vinne ya Kiebrania yakidondoka juu ya vichwa vya watu kama dhahabu. Kuna baadhi ya watu unasikia kama mafuta yanatiririka kwenye kichwa chako, wengine kama ubaridi kichwani, wengine kama nywele zinasisimuka. Sio uchawi, kuna uwepo unatembea. Kuna baadhi ya unasikia kama akili yako yani kama vile inacheza ndani au inaganda hivi, sio pepo. Kuna operation katika ulimwengu wa roho. Yeah. Angalia Yohana sura ya 13. Ninaanza somo. Haleluya. Ninawapenda sana. Yohana sura ya 13 kuanzia mstari wa 5. Jesus, I love you. Mpaka mstari wa 15. Naomba usikivu, watoto mwe katika utulivu wa Mungu. Anasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga, na kuwafuta kwa kile kitambaa alichojifunga. I can move. Hallelujah. Hallelujah. Moja ya mamenta wangu alibariki na kitambaa. Walifunga Zaidi ya siku 77. Na huo wakati kwa tunafunga ya siri na mke wangu, tukaenda Arusha kwake, tulifungia Arusha na John kwake. Akasema Mungu aliniambia niwaandalie hivi vitambaa ambao tulipewa ufunuo kuviandaa. Amen. Kuna misalaba mingapi? Amen. Na kuna kifungu hapa cha Luka 22:26 kinaongea kama hiki. Amen. Yesu aliwaosha na kufuta na kitambaa cha kiunoni mwake. Kufuta ni kuondoa, kuosha ni kutakasa, lakini lazima uondoe uchafu wote. Tumeongeza na vitambaa vingine, tuta attach hii neema mahali hapa. John anacho kama hiki. Kuna siri waga tunapeana watu wazima wa kiroho. Ye alifanya litendo, lakini najua Mama Weber, Pastor Weber, I give you another deep and deepest revelation today. Amen. Amen. Anamea kitambaa, Mungu awabariki, na mkiweza muwabariki watakatifu wa Mungu. Wakati amenipa akaongea chochote. Lakini na rafiki yangu moja ya watu ambao wananisaidia sana ni Myahudi, anaishi Marekani, ni mzee wa umri wa baba yangu. Aliniambia tangu mwezi wa 7 niwe msikivu, maana Mungu atanipatia siri ambazo hakuna watumishi walizipata. Hata kama walipata ni sehemu ndogo sana, lakini atanipatia ufunuo wa kina zaidi. Mwambie mwenzako leo utamwona Yesu, utamwona Roho Mtakatifu, utamwona Mungu Baba. Haleluya. Akawasafisha baada ya kuosha miguu yao na kitambaa alichokifunga miguuni mwake. I assure you, no contamination disease will attach with this anointing of today. No fungo will attach. Pigie Yesu makofi na shangwe. Na tutatumia vigezo vya afya zaidi leo. Tukishamosha mtu, haleluya, tutashare kitambaa kimoja. Naomba kama weka hazina wapo, tunafanya matumizi kwa sababu ya Bwana. Kaninunulie dozen za vitaulo kama hivi, kama vipo. Kila mmoja nitamsafia kitaulo chako, afu kitaulo utaenda nacho nyumbani. Like this one. Kama vipo naomba niletee dozen hapa. Hata zikiwa 100 zitakuwa vizuri zaidi, au 100 na. Kalete, pesa ni za Bwana, lazima tutumie. Haleluya. Na kila mmoja atatumia kumosha na hiki. Hivi tutaoshana na mke wangu. Haleluya. Lakini nita attach ile neema kwa hivyo vitambaa, ile neema ya imanto. Haleluya. Na iko kitambaa na kuomba ule nacho nyumbani, kiwe zawadi yako. Don't share with any person. Ukiweza kihifadhi mpaka tarehe 31. Alafu utanishuhudia, sio uganga, lakini kuna siri utaijua mbele. Elia alipokuwa anamhitaji Elisha, maandiko yanasema alichukua vazi lake akamtupia Elisha. Bila kuongea, Elisha mwenyewe alimfuata Elia. Leo tunaachilia manto ya ajabu kwenu, na Mungu atabadilisha historia yako. Mwambie mwenzako, tumbo ibada, nyamaza kimya. Kuna vitu kika katika uwepo wa Mungu, uta mind food, uta mind vikao, uta mind yale ya Mungu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Huu mwaka na ushangaa sana. Nasikia upepo ambao nimekuwa nikiusikia miaka ya 90. Smooth, very smooth. Upepo mwanana laini. Hii ni ishara huu mwaka umeanza vizuri. Na nakuahidi kama kuhani na nabii na mtume wa Yesu, kila hali iliyo hasi itakayokujia iambie sio mwaka huu, na usikubali ile resist, ipinge. Utamwona Yesu na kushuhudia. Haleluya. Alipowaosha miguu, amen, akawasafisha na kitambaa alichokifunga kiunoni mwake. Ni nani huyu? Ni Yesu. Nisikilize, naenda hatua kwa hatua leo, alafu tunaingia maombi. Na kile kitambaa cha funga mkononi mwake. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Angalia, naomba leo roho ya Simoni Petro isikutawale. Petro na kuwa mtume mkuu wa mitume wote wa Yesu Kristo, akujua isi. Alianza kupingana na Yesu asimtawaze miguu. Kwa sababu desturi ya Kiyahudi, kila nyumba, kwa sababu wengi wao ni wafugaji na ardhi zao ni za kilimo, huwa anawekwa mfanyakazi mlangoni. Wageni wanapoingia anawavua viatu na kuwaosha miguu na kuipaka mafuta manimani, manukato mazuri. Sasa hii ni kazi ya mtumwa. Sasa yeye akaona Yesu afai kuwa mtumwa kwake, lakini kila mtumishi wa ukweli ameitwa kutumikia watu. Na ukikubali akutumikie, ana neema ya kubariki miguu yako. We are going to serve you today. Pigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Tunakwenda kuwatumikia leo na John wangu. Na ninawaelezea Wachaga na Wapare na makabila sisi ambao tumekuja hapa kama wahamiaji. Kilimanjaro ya mwaka 2017 itakuwa ni Kilimanjaro itakayetawaliwa na kumilikiwa na kuitishwa na nyinyi. Ninaona project za viwanda katika mkoa huu na idea hizo mmepewa nyinyi. Niliwaambia watu nilipoingia Kilimanjaro mara ya kwanza, nikaambiwa ninaona supermarket kubwa itajengwa hapa Kilimanjaro. Naona jengo kubwa la NSSF, sawa sawa. Siongei msaa, neema Batio na fahamu gorofani na vyote vilitimia. Na nikaambia nchi huu ambao pepo litawanya Wachaga na Wapare utaruishwa na utakuwa mji mkubwa sana kuliko miji yote katika Tanzania. Jana nimeenda maeneo ya Shabaha kule upande wa TBC, nimekuta nyumba mpya zinamea kama uyoga. Tell your neighbor we are going far. Sitaondoa Kilimanjaro mpaka nimeenjoy nyumba yangu ya ghorofa, nimeenjoy magari yangu ya kifahari, nimeenjoy kanisa kubwa la kifahari ambalo hakuna mfano wa kanisa hilo hapa Kilimanjaro. Mimi siangalii vita hii, najua walionipiga vita vifua vyao ni vidogo, hawajaitwa na Mungu, nimeitwa na Mungu. Kwa nafahamu na kaza buti mpaka mwisho maono ya timu hapa Kilimanjaro. Aliitwa na Mungu huwezi mpiga. Aliitwa na Mungu huwezi mzuia. Pige Bwana Yesu makofi na shangwe. I feel heavy anointing. Nasikia upako mzito. Natamani nianze unabii. Roho ananiambia ni zamu. Hallelujah. Angalia mstari wa 7, siri hii sasa utaelewa. Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe ujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. My Jesus. What I'm going to do, to wash your feet, to anoint your feet, and to wipe away all the dirt of your feet. You shall never know right now, but in the future, when the outcome of my service happen, you shall know what I've done was better things to your life. Mambo ya Mungu sometimes unaweza kudhani ni uchawi. Petro hakujua hii siri. Sasa ninaanza kufunulia siri moja baada ya moja. Kwa nini Yesu aliwaosha wanafunzi miguu? Na kwa nini mistari ya chini akasema mfanye hivi kwa kila mtu? Huduma ya kuoshwa miguu ni huduma ya muhimu sana. Adam na Hawa walipotoka katika bustani ya Eden, baraka waliacha Eden. Miguu yao iliatachi laana nje ya uwepo wa Mungu. Kwa kuoshwa miguu pia ni sehemu ya kuonyesha uwepo wa Mungu wa kumiliki, kutawala na kuitisha Na kumponda shetani kichwa. Hello? Hello? Ngoja nisome na Kizungu watu waelewe. Haleluya. Nakupelekea vifungu vyote alafu tunaingia maombi. Unanielewa? Angalia kile now open the book of Luke chapter 13 from verse 5 to verse 7 first. Although we are moving till mpaka ile point ya verse 15. Lakini let me read it in English version, King James version. Luke chapter 13 from verse 5 to 7 first. We are starting there. And then we shall finish this verse mwisho wa vifungu vingine. John, I'm sorry. Hebu sema Mungu nisaidie kujua siri ya kuoshwa miguu yangu mwanzo wa mwaka. Amen. Hallelujah. Jesus. Ananiambia vitu vingi na sisi kuenjoy. Leo mafuta ya unabii na mafunuo ni makali mno. These revelations. Oh God, oh God. Daudi alisema ni vizuri kukaa nyumbani mwa Bwana maana ufunuo unatiririka katika nyumba ya Bwana. Grasp this revelation. Hallelujah. I want you to grasp. Nataka upokee na uingize kabisa moyoni mwako ufunuo. Hallelujah. Wewe angalia, wachawi wanajua hii siri ya kuchukua mchanga wa miguu yako. Hebu angalia. Wanajua wachawi hatua zako zina nini, lakini Wakristo hatujui hii siri. Sema kuanzia leo, wachawi kuchukua mchanga wa miguu yangu, wakati wanaroga utalipuka, watakuwa vipofu, kwa sababu miguu yangu itaanointiwa leo. Mungu alisema mafuta yashukao kichwani mwa, katika ndevu, pindo la mavazi, katika miguu yake. Leo pepo zitalipuka hapa, hazijakulipuka. Leo mizimu itaongea. Leo maadui ambao walijificha, ambao huwajui kabisa, watajiweka wazi leo hapa. Hey, dogo, leo andaa kadi zako tu vizuri. Jesus, I see something. Angalia John 15 verse 5 to 7. Jesus anaelezea ile. Anasema John 13 from verse 5. Inasema hii mistari yake ni midogo sana, lakini nitaipata. After that he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet. After that, he poured water into basin and began to wash disciples' feet. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. And wipe them with towel with which he was guided. Then he came to Simon Peter, and Peter said to him, Lord, are you wash my feet? See verse 7. Jesus answered and said to him, what I am doing to you, do not understand it now, but you will know after this. What I am doing now to wash your feet and to wipe away your dirt from your feet, you doesn't know now, but you shall understand it after. Hii ni siri Yesu pekee alielewa. Akamwambia, na ulifanya kwako utaelewa sasa na ukubali. Mwisho akamwambia, nioshe na mwili mzima, niogeshe na mwili mzima. Sababu Petro ana kawaida akishapokea pointi yuko lazi apokee neema yote. Yesu chini akawajibu, Mlishaoshwa mwili mzima, lakini sehemu moja ilikuwa haijaoshwa bado, ya miguu peke yake. Lakini mmoja wenu hata nikimwosha hatatakasika. Alimtaja Yuda Iskariot. Sababu Yuda hakuwa mwanadamu wa kawaida. Body alikuwa human being, spirit alikuwa devil 100%. That way anasema nimewachagua ninyi thenashara, Yohana 6:70, lakini mmoja wenu ni shetani. That way anasema 17 Yohana kwamba sikumpoteza hata mwanafunzi mmoja, hata roho moja, isipokuwa yule tu mwana wa upotevu, son of perdition, ambaye anaitwa Yuda. Maana huyo akumpoteza alikuwa shetani aliyezaliwa ili aopozi makusudi ya Yesu kutukomboa sisi, ikiwa roho na miguu na akili na maisha yetu. Ndio maana Paulo akamwambia Thesalonike, siku ya mwisho haiji mpaka amefunuliwa mwana wa uasi, ambaye son of perdition. Kwa hiyo shetani alizaliwa katika ukoo wa Yuda, akaitwa Yuda Iskariot, ili amopozi mwana wa Mungu. Maana hakuna mtu ambaye angeweza opozi kusudi la ukombozi wetu sisi na kumiliki dunia na kumchukua shetani na majini kuyasweka chini ya ardhi kuzimu, ni Yesu pekee. Ndio maana naye alizaliwa. Ndio maana shetani, sio maandiko, hakuna eneo alimuita Yesu Bwana. Na ndio maana alijinyonga. Mtu yote mwenye roho ya ibilisi hawezi kuishi milele kama amekata tamaa, kujinyonga. Na kujinyonga kwake alikuwa anawahi kuzimu ili apambane naye kwa ule ufunguo wa uzima na mauti. Naongea na mtu. Kwa hiyo Yuda alikuwa 100% ndani ya roho shetani mwenyewe. Katika mwili alibeba fomu ya kibinadamu naye akazaliwa kama Yesu. Ndio maana hata alipowashawishi makuhani wamsaliti Yesu kwa vipande vingapi? 30 vya fedha, alipoona kusudi limetimia akawarudishia pesa. Na kwa kuwa walikuwa na unabii, ile pesa wakasema na sisi ni laana ya damu, wakanunua shamba la kuzikia. Naye akajizika, akajinyonga pale katika ile shamba. Mwambie mwenzako, mwaka huu shetani lazima tumzike. Do you get me? Haujui sasa, lakini utajua baadaye. You shall know after. Asa ngoja nikupatie siri. Kwa nini Yesu alimwambia haujui sasa? Biblia iko very clear. Angalia Waebrania, utanielewa. Sura ile ya pili. I want to expose the hidden agenda of the devil. That's why he hates me today. And I tell you, devil, continue to hate me. And I increase the fire of the Holy Spirit. I increase the fire, flame of fire, to burn you better today. Yaani tukuchome vizuri kabisa. Yaani mpaka unakuwa majivu. Unakuwa hatukuchomi tukule, tunakuchoma uwe majivu. Angalia Waebrania. Jesus, I love you. Angalia Waebrania. Hii ni siri ambayo ukisoma kawaida utaelewa. Nilikwambia shetani alimwasi Mungu kabla ya dunia ya pili kuumbwa. Alipoangushwa duniani, Mungu aliharibu dunia ya kwanza. Ndio maana Genesis chapter 1 from verse 1 to 3 inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, afu ghafla nayo nchi ikawa. Nani aliyefanya nchi iwe ukiwa, iwe vao, haina kitu? Ni baada ya shetani kuangushwa. Kwa maana Mungu alipoumba dunia kwa siku 5, ilikuwa siku ya sita au mwanadamu. Shetani aliasi kabla ya mwanadamu. Na lengo ni kuzuia mwanadamu asimiliki duniani. Malaika wote, makerubi, maserafi, malaika wa majeshi Mikael na majeshi yake, Gabriel messenger, wenye uhai wanne, wanafahamu nafasi tulio nayo. Wanapotuangalia wanamuona Mungu katika maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema malaika ni watumishi.